Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Habari ya Ijumaa, mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV. Matumaini yangu ni kwamba hu buheri kabisa wa afya na pilika pilika zimekuwa ni nyingi sana katika siku yako hii ya leo. Sasa ni muda mwingine mzuri ambao tunakwenda kutizama na kusikia kile ambacho kimechapishwa katika magazeti yetu ya Tanzania tarehe ya leo 28 Septemba 2018. Mimi naitwa Gilly Bonny, Gilbert Boniface. Karibu tuwe sote, na kwa kuanza tu habari zetu hizi za magazeti yetu ya Tanzania, tutaanza kulikamata gazeti Uhuru katika kurasa wake wa mwanzo kabisa, habari za kitaifa. Ipo taarifa isemayo JPM mjukuu wa Malkia Elizabeth wa pili kukubaliana na kukabiliana na ujangili wa tembo. Habari kwa kina ukurasa wa pili. Majaliwa, tunaboresha maeneo ya utawala. Habari kwa kina ukurasa wa tatu. TRA yahimiza ulipaji kodi kwa wakati. Habari kubwa kabisa ni ile isemayo JPM hawashukia wataalamu utafiti mazingira, pia aibana TANESCO bei ya umeme. Kivuko cha MV Nyerere cha nyanyuliwa ziwani, siri ya fichuka kiini cha maneno vinara kwa VVU ada. Hiyo ni taarifa ambayo imechapishwa katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Uhuru. Uhuru ukurasa wa mwisho michezo na burudani linaandika Yondani hatiati kuivaa Simba. Alafu kocha Stars awatema Kichuya, Dilunga, Nyoni, Unai Emery amtosa Joachim Low. Hiyo ni habari ambayo pia inapatikana kwenye gazeti la Uhuru michezo. Gazeti Mwananchi nalikamata nalo sasa hivi linaandika hatimaye kivuko cha MV Nyerere chanyanyuliwa baada ya siku 5, mtoto mwingine atekwa kimafia da. Safaricom yampangia kazi bosi wa Vodacom. Hali tete, Fastjet yasema haitasitisha huduma nchini. Alafu Rais Magufuli da mpya inakuja. RPC haibua utata raia kufia mikononi mwa polisi. Hilo ni gazeti Mwananchi ukurasa wa mwanzo kabisa. Alafu Mwananchi michezo ukurasa wa mwisho linaandika Zigzag asimulia bao lililoiokoa Simba, Amunike ahitimisha safari ya Erasto. Gazeti jingine la kukamata hapa ni gazeti la Tanzania Daima lenye linaandika JPM ateta na mjukuu wa Malkia Elizabeth wapoteza maisha ndani ya mapipa ya mvinyo. Vigogo CCM kortini kwa hujumu uchumi. Alafu JPM viongozi kutafakari ajali ya MV Nyerere. Iko taarifa nyingine isemayo hakimu atoa neno kesi ya Rugemalira, Rais Uhuru Kenyatta aibeba Afrika UN. Habari kwa kina ukurasa wa 3 gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Tanzania Daima michezo linaandika Mawasama afunguka kukaa rumande, hatima waliopingwa uchaguzi Simba leo. Amunike aita 30, Boko Fei Toto warejeshwa, Kichuya Nyoni wafungiwa vioo. Simba moto, Yanga moto. Ni lini hiyo? Ni michezo ambayo itafanyika, ni mchezo ambao utafanyika Jumapili katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam kati ya Simba na Dar es Salaam Young African tarehe 30 Septemba. Nani ni nani kuchomoza? Basi tusubiri, tutashuhudia. Tanzanite gazeti linaandika JPM afanya uzinduzi wa kihistoria flyover, atema cheche kwa wataalamu wazawa nchini, aagiza ulinzi wa kamera, ampongeza Mfugale. Habari kwa kina ukurasa wa 4 katika gazeti hili. Halafu bila kupoteza wakati tusikie JPM Prince William wateta Ikulu waafikiana kukomesha ujangili. Gazeti hili Tanzanite michezo linaandika 30 waitwa Stars, Nyoni Kichuya out, Amunike awaita Mkude Kapombe Boko, meseji ya Zahera kwenda kwa Tambwe, mazoezi Simba balaa, ulinzi mkali. Hilo ni gazeti Tanzanite michezo linaandika taarifa hiyo. Mtanzania ukurasa wa mwanzo linaandika mchungaji Msigwa asaka wakili kwa mwezi mmoja bila mafanikio. Azad aiangamiza Liverpool nyumbani. JPM ole wenu wataalamu mnaotumika, asema wanatumiwa bila kujijua, amshangaa aliyeshauri choo kijengwe kilomita 10 kutoka ulipo mradi wa Stiegler's George. Gorge Stiegler's Gorge. Ajali ya MV Nyerere yapoteza maisha ya wanafunzi 47. Alafu taarifa nyingine inasema William Shelukindo apandishwa kizimbani. Habari kwa kina ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu Ijumaa ya leo. Mtanzania michezo na burudani laandika Zahera azinasa rekodi za Simba, Mbelgiji aipotezea Yanga. JB hawataka wasanii kujitangaza. Habari picha hapa anaonekana kocha wa Dar es Salaam Young African pamoja na kocha wa Simba Sports Club. Hapo wakisubiria hiyo siku ya Jumapili tuone nani kuchomoza. Jamvi la Habari linaandika kimeeleweka Tazara. JPM azindua rasmi Mfugale flyover ya Ubungo kukamilika ndani ya miaka miwili ijayo. Chang'ombe na Uasibu mbioni kuanza, agusia mradi wa Stiegler's Gorge, awataka wataalamu kuwa wazalendo, asisitiza fedha za miradi yote mikubwa zipo. Injinia Mfugale mzalendo aliyetukuka. JPM aeleza namna alijitoa kulitumikia taifa kwa uadilifu, changamoto alizokutana nazo. Ndiye Mtanzania aliyebuni ujenzi wa daraja la Kigamboni, Kikwete, Malagarasi, Magufuli, Kilombero na madaraja mengine zaidi ya 1000. Habari kwa kina ukurasa wa 4 kwenye gazeti hili Jamvi la Habari. Jamvi la gazeti jingine la kukamata hapa ndugu zangu, kwa haraka haraka, hebu tulione hili la gazeti Bingwa linaandika nini? Hili la kimichezo linaandika Pawasa ajibu Tambwe tishio Simba, Zahera atupa dongo Simba, awaambia Mbelgiji Duma Yanga yake haisomeki. Simba wamaliza mchezo, Mbelgiji akutana na Okwi Chemba, amini ndiye aliyeweza kuiua Yanga. Vipigo Baka Madrid vyaweka rekodi. Allegri achochea kasi ya Dybala Ronaldo. Alafu Boko Mkude Feito Toto warejeshwa Stars, Delunga Yanga mna bahati. Sawa, gazeti Mwanaspoti vipi tukalikamata linasema kwa mpango huu hapa lazima upasuke tu. Vikosi viko hapo: Manula, Kapombe, Nyoni, Wawa, Shabalala. Alafu Kaseke, Makambo ajibu. Huku kuna Kichuya, Kagere, Okwi. Huyu anaitwa nani sasa? Boxer, Yondani, Dante, Gadieli. Kariakoo Derby Jumapili Septemba 30 saa 10 jioni, uwanja wa Taifa. Mashabiki 6,000. Hapa nini sasa jamani, jijini Dar es Salaam. Haya bwana, idadi ya mechi ambazo watani wamekutana tangu mwaka 1965 ni 100. Mara ya mwisho Simba kupoteza kwa Yanga ilikuwa Februari 20, 2016. Idadi ya ushindi ambao Yanga imeupata kwa Simba ni ngapi? 36 eh? Haya bwana, 36 au 100 300 na ngapi? Jamani, mbona hapa mnanichanganya na nyie bwana. Yanga imeshinda mechi ya kwanza kabisa ya watani huku Simba ikishinda ya mwisho. Ni hayo tu ndugu zangu katika sehemu ya magazetini siku hii ya leo kupitia Gilly Bonny Online TV. Hakikisha kwamba unakuwa mwanachama wa kwetu kwa kubofya kitufe cha subscribe hapo, alafu pia una like na kucomment. Usisahau kubofya kengele ya notification ili nitakapoweka tu habari za magazeti na nyinginezo uwe wa kwanza kuzipata hapo ulipo. Mimi naitwa Gilbert Boniface, wengi hupenda kuniita Gilly Bonny. Asante kwa kutufuatilia.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.